Had 9 meetings ili tuongee mambo ya formula.
Haya ni kulingana na gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro anayedai kuwa kaunti ya Kiambu haina hata fedha za kuwalipa wahudumu wa afya miongoni mwa maafisa wake wengine kutokana na utata huo, huku hata dawa na vifaa vingine muhimu vya kuwakinga wahudumu wanaosaidia kupigana na homa ya corona vikiwa tishio.
Watu wanahitaji kusaidiwa. Hii ugonjwa haiwezi kugoja. We as Kiambu County, we have paid our people for July salary, but that is only that. We cannot pay them their statutory deductions. There are some costs that we cannot be able to meet. We are happy because at least through prudent management, we still have drugs, we still have protective clothing, PPEs, and so on, but they are running out.
Ni kutokana na hayo sasa anaomba kamati maalum iliyobuniwa ikiwahusisha maseneta 12 kuangazia masaibu wa Kenya wanapitia kwa sasa ili kuhakikisha mtafaruku huo umehitimishwa kufikia juma lijalo.
Ningetaka, I would really wish that the committee of 12 senators who are sitting, so that they can come up with a solution, that they do that as soon as possible. So we really would want to encourage our Senate ili sasa ikifika next week, Tuesday, wawe na solution ili tupate pesa tuweze kulipa mshahara.
Nyoro ameyasema haya kwenye hafla ya kupokea msaada kutoka kwa mashirika ya kibinafsi ili kupiga jeki kikapu cha msaada kipindi hiki cha janga la COVID-19 kwa wana Kiambu waliolemewa zaidi, katika hafla iliyofanyika kwenye makao makuu ya kaunti mjini Kiambu, ambapo ameyapongeza mashirika na watu binafsi wanaoendelea kushirikiana na serikali ya Kiambu. Huenda hali ikazidi kutokota na Wakenya kuendelea kutaabika wanaposaka huduma za serikali za gatuzi iwapo mwafaka katika mjadala wa mgao wa fedha za kaunti katika bunge la seneti hautapatikana. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.